Yaani mimi wakula miogo. Tena miogo yenyewe mikavu. Hapa nimeweka maji ili watu wasije kujaribu kuonaona huku uani, nimeweka maji na ashumu kama chai. Hmm? Ah. Nina maisha magumu. Yaani ukitoa ugumu wa maisha niliyokuwa nao hapa nilipo mimi, sina maisha mazuri. Sina mtoto mimi. Eh? Sina familia, sina mke. Yaani nikienda mbali zaidi hata dem tu wa kunitoa upwiru mimi sina. Hai maisha kweli haya. Najuta mimi. Alafu cha ajabu sasa nakaa na mtu geto. Yaani mimi kukaa geto na jitu ninalokaa nalo lenyewe sasa lilivyo. We Mboko, Mboko tena. Kombo. Kulikoni uko umeingilia na popo bao uko chooni au? Sikute Israeli anampitia chooni yule. Maana Israeli wa sasa hivi hata hodi hana. Mwamba huyu hapa. Haya, kulikoni kelele zote chooni, mimi nikahisi paka umepitiwa na popo bao bwana.
Mwenzako hata sijui hapa nilipo. Iko nasikia maumivu makali kwa shakali yangu chini huku. Tena uchungu ambao umepitilisha hata uchungu wenyewe hauingii ndani.
Hiyo sio poa, hiyo sio yenyewe hiyo. Huenda ikawa UTI.
Eh?
Eh.
Hata sijui. Kwa maana nachanganyikiwa hapa nilipo. Iko nafikiria. Sawa eh? Yaani mimi hata sielewi. Nachanganyikiwa hapa kwa kichwa yangu. Kwa sababu dakika iko navoshidi kwenda, maumivu iko na shidi kwa mwili yangu. Na huku chini ambao huko babu iko mekaa kwa kipande hii.
Uko kwa kibabu huko?
Eh.
Sikiliza ndugu yangu, hii sio swala la kulipuuzia. Ni vyema tukaenda hospitali ukacheki afya.
Mapiano.
Ngo.
Eh?
Twende.
Eh?
Twende.
Eh.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka.
Mbona unaniangalia hivyo? Kuna nini?
Kuna mtu anahitaji kukuona.
Nani anataka kuniona?
Yupo nje anakusubiri.
Shu, kaka yako ni mtu mzuri sana. Yaani huwezi kuamini. Nilipomweleza tu kuhusu wewe, basi akaamua kunileta moja kwa moja mpaka hapa. Kiukweli nimefurahi sana kukuona kipenzi changu. Naomba nikuombe kitu kimoja. Ondoa wasiwasi kabisa Shu. Mimi hapa nipo kwa ajili yako.
Umemwambia kitu gani kingine?
Nilimwambia kwamba nataka nikuoe.
Na yeye akakujibu nini?
Yaani mpaka kaamua kunileta hapa, nina imani atakuwa ameridhia ombi langu.
Unajua Bacho, umenisurprise sana. Yaani sikutarajia kukuona hapa nyumbani. Kwa hiyo yani pia sijategemea kama utaongea na kakaangu. Kwa hiyo ndo maana nimejikuta yani nachoka mwili na akili. Hivyo naomba tu uniruhusu niende nikapumzike.
Shu, usitaki kuniambia kwamba hujapenda kutokana na hiki nilichokifanya.
No, sina maana hiyo. Najua we ni jasiri na umefanya kila kitu kwa sababu ya upendo tu juu yangu. Ila ni kwa sababu tu ya hii surprise ndio maana yani kimwili, kiakili, kifikra yani.
Nisikilize vizuri. Hayo ndio mapenzi. Unanisikia Shu? Mwenza anayekupenda kweli ni yule anayesisimka na kulegea mwili mzima mara tu unapomuonesha ni jinsi gani unampenda na kumjali. Mimi nataka kuzungumza na kaka yako kabla sijatoka.
Hapana, yani inamaanisha kwamba kwa sababu ushaongea naye kakaangu, yani ukishaongea naye yani lazima kwanza aongee na mimi hapa, alafu ndo aje aongee na wewe baadaye. Kwa hiyo mpaka niende kwanza nikazungumze naye, alafu utaongea naye wakati mwingine.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nitarudi kwa ajili yako, Shu.
Sawa, okay, sawa.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani.
Lakini kivuli chake bado kinanifuata.
Usiku ukifika mawazo hunijia pole pole, kimya cha chumba kinaniambia ukweli. Nipo karibu na mke wangu, lakini moyo haupo, maana kumbukumbu za zamani bado zinaishi. Nilijaribu kusahau jina lako moyoni.
Pole sana. Lakini hujaniambia unaumwa nini Kombo?
Mambo ya malaria malaria tu haya.
Lakini kila siku huwa nakushauri swala la kulala na neti. Lakini hutaki hata kunielewa.
Unajua mambo mengine ni mazoea. Kwa mfano kama mimi nikitumia mambo ya neti neti hayo, naona pumzi iko na bana mbwe. Alafu na yule mwenzangu anachana neti sote. Kila neti ambayo iko tunanunua kwa nyumba humu, yeye iko na chana.
Hasa na utu uzima wote ule anawezaje kuchana neti?
Mapiano. Magaga magaga tu. Ana magaga yule pale yule ajisugui mguu wake. Tena mguu wenyewe uko umekatika katika we unavouona yule.
Jamani. Hata si ndio unamshauri. Alafu naye inabidi ule chakula cha kutosha na unywe maji mengi. Sawa? Mimi nitakuletea matunda maana
Unaniangalia? Huyo hana malaria, kakudanganya.
Alafu unajua wewe niisha kwambiaga. Mimi mambo ya kijingajinga sipendi hayo. Wewe umetukuta tunaongea na Diana, wewe anakuhusu nini?
Sawa. Hainihusu. Kama kweli hainihusu, kwa nini kwenye kikao chenu mmenitaja? Mmenitaja ndio maana nimekuja.
Haya, sikutaji. Ondoka.
Miacha nikwambie ukweli. Wanasema siku zote bwana msema kweli anakaa karibu na Mungu. Huyo bwana unavyomuona hapo, huyo kapigwa na kitu kizito. Hicho kiumbe kina gono.
Eh?
Tabia yake ya kununua visichana vidogo vidogo, mara unakuta siku nyingine kaleta kisichana hapa, kakanunua kisichana 3000, kingine sijui 2000, visichana vya buku, atakosa kupata na magonjwa kama hayo.
Umenidanganya una malaria. Lakini kumbe una gono. Sijategemea kama utakuwa na tabia chafu kiasi hiki. Unanunua wanawake wa 2000 alafu unashiriki nao tendo bila kinga. Kwa nini hujali afya yako wewe?
Subiri. Huyo yani kashindwa kujikinga mwenyewe atakukinga na wewe. Huyu anakujaga na wanawake hapa hawajulikani, yaani hawana mbele wala nyuma. Mwanamke akisimama kama anajisaidia ukutani. Mwanamke aeleweke, mwanamke ana makovu, mwanamke ana zile nini zile wanasema nini? Tena ngoja simu niweke chini. Yaani bahati yako tu umeondoka. Yaani anakujaga na wanawake wengine hapa hawaeleweki walivyo. Mwanamke unaambiwa kama panyarodi. Unaona mwanamke anachunusu unaambiwa kama ganda la fenesi. Unaona huyu anachukua vizee, yeye, vibibi, yeye, wanawake wasioeleweka, yeye. Na hiyo gono tu bahati mbaya nimekwambia hapa alipo ana kaswende. Mimi sio nimempeleka hospitali. Unajifanya unajua kuharibu hapo vipi? Nimepiga pigaje hapo? Nimegonga kwenye mshono hapo.
Kwa hiyo umeona unibulugie bulugie mambo kwa Diana. Haya, wewe unafikiri Diana anaweza kurudi yule?
Kirudi sawa, asiporudi tutamsubiri kama Yesu. Kwa kifupi hapa ndo naanza kulipiza kisasi. Kisasi changu naanza kulipiza kwa wakati huu. Tena kabla hajafika mbali naomba nimfuate sasa nikamalize kabisa.
Awe Kidi.
Wewe.
Kidi ah.
Tuliza gono.
Ah. Gono. We gono, eti gono. Nani Kidi? Ah. Asha huko shuta gonolika.
Nakwambia yule mpumbavu sana yule. Tena mpumbavu sio kidogo. Yaani kwa hali ile aliyokuwa nayo ni rahisi sana kupata maambukizi ya ukimwi. Na sijui kama pale anakosa, mimi nakwambia.
Unajua kwamba amenitisha sana. Naogopa hata kuwa karibu naye tena.
Haina haja. Unakuwaje karibu na mtu kama yule? Eh? Mtu muhuni, mtu hadi kapitiliza kabisa uhuni wake. Eh? Unatakiwa na watu kama sisi, unajua eh? Unaona kama mimi sina mambo mengi. I am a smart man. You know? Eh? Sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sio mtu wa totos.
Unaonekana smart ila na machechele mengi. Mimi siwezi kuwa karibu na mtu mwenye fujo fujo kama za kwako.
Ah ah, Diana, zile sio fujo. Zile wenyewe tunasema mbwembwe. Na hasa mtoto wa kike kama wewe unapokuwa na mwanaume kama mimi eh? Handsome. Mtoto kama wewe hivyo mzuri mzuri. Ah, kidogo lazima uongeze udambu udambu vinakshi nakshi kidogo.
Kwa hiyo unanifananisha na mtoto, si ndio?
Eh? Ah, sijamaanisha hivyo.
Kumbe umemaanisha nini? Si nimesikia kwa masikio yangu mahali umeniita mimi mtoto. Mbona unadharau kiasi hiki wewe?
Nadhani hujanielewa, acha nikueleweshe. Tunaposema mtoto sina maana kwamba eti kitoto kidogo, la hasha. Yule mrembo, unajua mwanamke akiwa mzuri, si unajua unambadilisha. Ni hapo nilichokosea mimi nimeweka jina la Kiswahili, bora ningekuita baby. Sasa siwezi kukuita baby, hatujafikiana. Umenielewa? Hivyo ni Kiswahili tu, mbona vya mtaani?
Huna adabu wewe. Kwa hiyo unanichukulia mimi ni muuni, si ndio? Au unanichukulia kama madada poa wa mtaani ndio wananifanisha na mimi?
Eh, kwa hayo. Wewe. Ah, sasa hivi nisikilize vizuri. Baadaye usisahau ile ahadi yako kwa ule mgonjwa wako wa gono, kumletea matunda, sawa? Na ukikosa matunda mletee maspaki, madi, Tip Top Connection, TMK wanaume family, mletee, sio lazima upate matunda tu. Na likiwa moja inaitwa tunda, tunda, tundamani. Kanikataa mtoto mweupe, kanichezesha kasongo hapa. Au nimepauka sana? Nimepauka si kitoto.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza. Nika.
Nini sasa unataka kunifanyia Bachu? Mbona unataka kunidhalilisha?
Na kudhalilisha mimi au wewe ndo unanidhalilisha mimi?
Na kudhalilisha kivipi? Nimetembea bila nguo au nimekutukana hadharani?
Yaani nakuona tu unavyojiachia na mabwana zako. Umesahau kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu. Hivi Diana, hujui chochote kuhusu ndoa yako?
Umenielewa vibaya tu Bachu. Yule kijana sina mahusiano yoyote na wala sio mtu wangu.
Baada ya kuniona tu akageuka na kuondoka. Ni nani aliyemwambia ageuke na kuondoka kama sio wewe?
Haujawahi kumuelewa mke wako Bachu. Kila siku mimi naonekana ni mkosefu tu. Nitakwambia nini ili unielewe sasa?
Nisikilize vizuri tena unielewe. Diana, wewe huwezi kuniambia chochote. Huwezi kunieleza chochote nikakuelewa. Na kama ulikuwa upelekwe guest wewe, sijui. Sasa wewe endelea na michezo yako ya kipumbavu, alafu tutajua nini cha kufanya.
Yule mwanamke ni nani?
Ni dada yangu.
Na unaishi naye nyumbani?
Ya, naishi naye ndio.
Ni kwa muda wote au amekuja tu mara moja na kuondoka?
Nipo naye siku zote.
Na mbona unauliza? Kuna tatizo?
Ah, hapana. Sijauliza kwa ubaya na hakuna tatizo lolote. Mimi leo tumefahamiana sio muda mrefu. Kwa hiyo hata watu ambao wapo karibu na wewe nikiwafahamu sidhani kama kutakuwa kuna utofauti, na wala usinifikirie vibaya. Kwa hiyo mwanamke jinsi ninavyomuona kwa mtazamo jinsi alivyo, nilikuwa nategemea yawezekana labda akawa na familia na ameolewa. Huenda labda akawa na maisha ya kujitegemea yeye mwenyewe. Kwa hiyo usije ukajisikia tofauti au ukanifikiria vibaya kwa hiki ambacho nimekuuliza.
Hapana, kwa kweli bado hajaolewa na wala hana familia, yupo single.
Ah, okay.
Vipi, labda unaweza ukawa unamfahamu?
Ah, hapana. Simfahamu na ndio maana nimekuuliza.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Vipi mume wangu? Nikuandalie chai? Naongea na wewe Kilangaso.
Bila shaka wewe ndio mwanaume aliyechukua nafasi yangu ndani ya moyo wako. Unampenda?
Si kweli.
Sio kweli kuhusu nini Shua? Unampenda na mama hukutaka kumueleza ukweli kuwa mimi ni mume wako. Na kwa akili yako ilivyokuwa finyo, ulivyoyapima maji na kugundua kuwa ukimueleza ukweli utamkosa, na ndio maana mimi ukanitambulisha kama kaka yako. Niambie kama unataka kuolewa naye.
Sina cha kukueleza. Tafadhali naomba usinishambulie kwa maneno.
Hivi kwa nini unapotaka kuelezwa ukweli ni mtu ambaye unabadilika? Humu ndani unaishi na nani? Nani ambaye anahitaji kujua mapungufu yako? Kama hutaki kuolewa naye, hiyo picha inafanya nini kwako? Na inaonekana umetunza kwa muda mrefu sana, kwa sababu unajua kabisa Bachu yupo kwenye mpango wako.
Kama wewe unanipenda, kwa nini hujamwambia kwamba mimi ni mkeo?
Sure. Unajua mimi ni mtu mzima. Naelewa kila kitu ninachokifanya na wala sikurupuki. Sijataka kumueleza chochote kwa sababu sijataka kuharibu mpango wako.
Hiyo sio sababu Kilangaso. Ila mpango wako ni kuniweka mbali na maisha yako. Huogopi kunipoteza, na ndio maana uliamua kumleta Bachu hapa nyumbani. Kitu nilichokisikia na uhalisia wa mapenzi ya dhati ni kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kufanya maamuzi kama uliyofanya wewe. Hiyo ni kwa sababu hujawahi kunipenda na ndio maana umemfanya Bachu kuwa rafiki yako na sio adui yako namba moja. Kilangaso, mke anauma, ila anauma kwa mwanaume ambaye ana mapenzi na mkewe.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani.
Nimekuwa nikikumezea mate kwa muda mrefu sana binti. Usitaki kuniambia kwamba leo umenikubalia.
Nimekubalia, lakini sio bure.
Ina maana wewe unajiuza, si ndio?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu umesema sio bure, ina maana hatuwezi kufanya mpaka nikulipe.
Sasa hapo cha ajabu kipi?
Cha ajabu ni kutoa pesa kununua mwanamke. Mimi sijazoea hivyo.
Hivi wewe, hebu niangalie vizuri. Umeniona au unaniangalia kwa wasiwasi?
Nimekuona.
Sasa kama umeniona, nataka unijibu maswali yangu. Niko uchi au nimevaa nguo?
Umevaa nguo.
Sio kuvaa nguo tu, ni nguo za gharama. Nimeoga, nimejiremba, nimejipaka mafuta mazuri ya kulainisha ngozi. Chini nimevaa viatu. Maana ningekuwa peku, sidhani kama ungeambatana na mimi. Na kuuliza tena, ningekuwa mgonjwa ungenitamani?
Isingewezekana.
Vizuri, umenitamani kwa sababu nimenona, nina afya nzuri, nakula kwa wakati, nalala pazuri. Mazuri yote unayoona kwangu, unapaswa kujua kuwa natumia pesa kujipendezesha ili nionekane machoni pa watu. Alafu wewe unataka ule tu chakula bure. Chakula ambacho mimi nakigharamia ili kizidi kustawi kila kukicha. Hivi una akili kweli wewe? Maana hata ningekuwa binti yako wa kunizaa, sidhani kama ungenioza bure.
Basi sawa, nimekuelewa. Tufupishe mada twenzetu. Nitakupatia hiyo pesa unayoitaka.
Tumalizane hapa hapa, maana nishakuona ni mtata kwenye masuala ya pesa.
Okay. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi? 10,000 au?
10,000? 10,000 ndo senti gani? Hapo baba, toa 25,000. Tena hapo nimekuhurumia.
Okay. Lete namba inayopokea pesa.
Hayo ndo maneno.
Okay, taji.
Sifu. Wewe tena.
Mimi ndio. Haya. Kulikoni wewe? Imekuwaje mpaka umempa ndugu yangu gono na kaswende kwa pamoja?
Kaka, umesema amempa nini ndugu yako huyo hapa?
Kaswende na gono kwa pamoja.
Baby, sio kweli, ananisingizia.
Baby, sio kweli, ananisingizia.
Neila, unajua uzuri wako haufanani kabisa.
Baby, ananisingizia.
Okay, sawa. Siawezi.
Baby.
Na, baby nini? Hapa hakuna baby wala begi, nipe hela yangu.
Kwa hiyo hapo sasa umepata nini?
Nimepata hicho hicho nilichokuwa nakitaka. Sasa nisikilize kwa makini. Nipe hela yangu.
Unataka hela yako?
Unalouliza hilo ni jibu, sio swali. Naomba hela yangu tena sasa hivi.
Mpumbavu wewe. Umenipeperushia ndege wangu alafu eti nikupe hela yako. Nyoko sasa hela yako sikupi. Mjinga mmoja wewe.
Wewe utatoa hela yangu. Mawe, mtama mwanamke unauma jamani, tate nane nane. Ah! Hela yangu atatoa. Asipo yani wewe unatoa hela wewe.
Yaani kiukweli sijui hata kwa nini niko hapa. Ndoto zangu mimi ni kushindana mashindano ya riadha, tena mashindano ya dunia, mashindano ya Olimpiki.
Yaani watu wengine bwana wakishashibaga ugali wanaanza kuongea pumba tu. Masikio sikiliza we, lakini mdomo wa babangu usichangie chochote anachokizungumza mjinga.
Yaani ningeiweka nchi yangu mbele. Yaani ningekuwa kifua mbele, bendera ya taifa mgongoni, ningepokelewa kwa shangwe pale airport. Unasikia tu watu woyo, watu woyo, watu woyo.
Haya, Uende ukashinde mashindano ya riadha, tena Olympic, mashindano makubwa kama hayo. Kwa miguu gani uliokuwa nayo?
Nzalau mwiba miguu otatende.
Mdhalau mwiba miguu ota tende. Sasa nakwambiaje, miguu ikishaota tende nitachukua na arua, nitachukua na uji wa muogo, nitakula kama futari. Mimi nakwambiaje, wewe kwa jinsi ulivyo wewe unavyoonekana, tukishindana mimi na wewe lazima nikushinde.
We. Sikiliza. Yaani umeona hii miguu hii? Yaani mimi nina mbio kuliko hayo mashindano yenyewe. Sawa? Kama unaweza sogea. Njoo. Sogea. Sogea tushindane kama unajiweza nkumbavu.
Huko kwenye mashindano makubwa ya riadha Olympic huwa wanashindania medali za dhahabu. Haya, mimi na wewe nije kushindana hapo, tunashindania nini? Kama kuna pesa unayo, weka hapo chini, mambo yaende. Uone jinsi nitakavyokunyoosha.
Leo mimi nitaweka pesa.
Ndugu wa kikeni tunawajua, kiumeni tunawajua. Au unaye nani anajishaua? Au wewe ndo mdhamini mwenyewe?
Kwa atakayeibuka mshindi atajishindia kiasi cha shilingi 25,000. Hivyo kazi kwenu.
Sawa mdhamini, nakwenda kumnyoosha huyu kijana.
Kwa hiyo nisikilizeni. Mimi hapa nimesimama kama Moa Simba au JCM wa Yanga kudhamini hizi mbio za riadha. Kofi la kwanza, la pili, la tatu mnaondoka. Twende.
La kwanza hilo, la pili hilo, la tatu na kunyoosha.
Mchezo wako nimeshaumaliza. Mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuwatoa wale vijana pale wameondoka. Kazi kwako sasa.
Una uhakika pako vizuri kabisa?
Kaka, mimi nakuhakikishia kwa sababu wale vijana mimi nimekukuta nje, nimekuta pale nikawachezea trick wameondoka pale, pako salama kabisa.
Mimi nachotaka tu ni usahihi wa mazingira ya pale. Huyo mwanamke yuko wewe mwenyewe au kuna mtu mwingine tena?
Na uhakika kwa sababu wale vijana mimi niliwakuta pale nje, nikawadanganya wakaondoka.
Unajua hili jambo liko serious. Kwa hiyo usinieleze kwa miemko yako. Kama una uhakika, sitaki kitu chochote kiharibike kinachoendelea pale.
Kaka, nakuhakikishia kabisa pale hamna mtu. Yaani wewe unaingia ndani upo tu mwanamke ndani.
Basi sawa. Kama utaona kuna tofauti, nifahamishe, mimi ngoja niingie chama.
Haina shida.
Niliahidi moyo wangu nitautuliza, nikaapa nitamsahau yule wa zamani, lakini kivuli chake bado kinanifuata. Kila nikimtazama mke wangu, naona sura ya ex wangu. Kitanda kimoja lakini roho mbali, tabasamu bandia, mioyo imejaa baridi. Ananiuliza, mbona umebadilika? Ninashindwa kusema ukweli kwamba bado namkumbuka ex wangu. Ex wangu bado anaishi moyoni, jina lake linanizunguka kichwani. Nipo na mke wangu.